Gharama ya ujenzi wa bwawa la Kimwarer ya shilingi bilioni 22.2 ilikuwa ni ulaghai mtupu. Aidha, mradi huo haungeweza kutekelezwa kutokana na kutofaa kwa eneo lililokuwa limetengwa. Na hivyo Rais Uhuru Kenyatta amefutilia mbali ujenzi wa bwawa hilo. Hata hivyo, rais aliyepokea ripoti kutoka kwa kamati ya kiufundi aliyoiteua ameagiza ujenzi wa bwawa la Arror uanze mara moja, lakini usanifu muundo uwe mpya. Jane Goiri ana maelezo zaidi.
Kamati ya kiufundi iliyokuwa imepewa siku 30 leo imewasilisha ripoti yake kuhusu miradi ya ujenzi wa mabwawa ya Kimwarer na Arror kwa Rais Uhuru Kenyatta. Kamati hiyo chini ya mwenyekiti Profesa Paul Maringa iligundua kuwa gharama ya ujenzi wa Kimwarer ya kima cha shilingi bilioni 22.2 ilikuwa ni ulaghai mtupu, kwani hakuna upembuzi yakinifu uliofanywa kabla ya ujenzi huo kuidhinishwa. Upembuzi yakinifu uliowahi kufanywa ulikuwa miaka 28 iliyopita na ulibainisha kwamba haiwezekani kwa bwawa kujengwa kwenye eneo hilo kutokana na jiolojia yake. Kamati hiyo pia imefichua kwamba mradi huo ungelazimu kuhamishwa kwa wenyeji ambao wangestahili kulipwa fidia. Wataalamu hao pia walibaini ingekuwa gharama kubwa kusambaza maji kutoka bwawa hilo. Maelezo hayo moja kwa moja yalimfanya rais aufutilie mbali mradi huo ambayo inadaiwa ulilipwa shilingi bilioni 11 za walipa kodi. Rais aidha amesema kuwa mradi wa ujenzi wa bwawa la Arror utatekelezwa mara moja na usanifu muundo wake utakuwa mpya. Kamati ya kiufundi ilibaini kuwa mradi huo ulitarajiwa kugharimu shilingi bilioni 28.3 badala ya shilingi bilioni 15.4 kwa kutumia umeme au shilingi bilioni 13.1 bila utumizi wa umeme. Jane Ngoiri, NTV.